Mkuu wa Wilaya ya Tanga JAMES KAJI amewataka walimu kuzitumia taasisi za kifedha zinazotambulika kupata huduma ikiwemo mikopo ambayo itawasaidia kuimarisha utendaji kazi wao badala ya mikopo umiza ambayo inaharibia malengo. Ameyabainisha hayo wakati akifungua semina elekezi ya kutumia huduma za kifedha kwa walimu zaidi ya 300 wa shule za msingi na sekondari za mkoa wa Tanga iliyoandaliwa na benki ya NMB na kuwataka kuacha kukimbilia mikopo umiza.
Walimu wengi katika shule zetu kuanzia za sekondari, za msingi, wamekuwa katika mazingira magumu sana, hasa maisha yao ya kila siku, kutokana na kujiingiza katika mikopo umiza ambayo imefanya kwamba wamekuwa wanashindwa hata kutekeleza majukumu yao ya kila siku ya kuweza kufundisha. Ni wakati mzuri sana na niweze kuipongeza NMB, lakini nitoe wito kwa walimu waweze kuitumia NMB kutokana na product ambazo wanatoa za mikopo, na ambapo tumeshuhudia kuna baadhi wametoa ushuhuda jinsi gani ambavyo benki imeweza kuwainua kimapato na kuboresha maisha yao, na hasa na hii inaongeza hata uwezo katika utumishi wa kazi wa kila siku.
Martin Masawe ni mwakilishi wa afisa biashara na wateja binafsi wa benki ya NMB. Hapa akaeleza lengo la semina hiyo ikitarajiwa kuwa suluhisho la kifedha ikiwemo mikopo ya elimu pamoja na biashara kwa walimu nchini.
Masuluhisho mbalimbali hawa walimu. Masuluhisho hayo ni kwamba benki ya NMB iliangalia huyu mwalimu ni kitu gani ambacho tunaweza tukampatia special yeye kama yeye. Tuna mahitaji tofauti tofauti, kwa tulitengeneza masuluhisho yanayoendana na uhitaji wao.
Sababu mlitupa chachu ya kufanya mabadiliko makubwa kwenye huduma zetu. Lakini tumeendelea kuwafikiria walimu, na mwaka jana tukazindua NMB na Mwalimu Special. Lengo letu lilikuwa nini? Lengo letu lilikuwa ni kutambua mchango wa walimu kwenye benki yetu. Tunathamini na tumekuja na bidhaa mahususi kwa ajili ya mwalimu.
Naye kaimu afisa elimu jiji la Tanga Maurusu Ndunguru amewataka walimu hao kuchagua njia iliyo bora katika fedha.
Wito kwa walimu wetu ni kufuata huduma zinazopatikana NMB badala ya kwenda kufuata huduma zinazopatikana maeneo mengine ambazo zinawaumiza. Hii itawasaidia kupata utulivu kwenye kazi zao.
Glory Machare, Tanga Television.